Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni tumaini sisi wote tuko wazima
We hope that everyone is doing well
na Bwana anatusaidia sisi wote kuwa hai kwa siku ya leo.
and the Lord has helped us be alive today.
Maana tumejua ya kama kila mwanadamu anapoishi
We know every man as they live,
zaidi sio kama vile tunavyo sisi wenyewe fikiria,
it's not as we think,
zaidi ya yote ni mapenzi ya Bwana.
but it is by the will of God.
Na ndio sababu tumelala,
That is why when we sleep,
tumeamka, tuko wazima.
we wake up alive.
Hiyo yote ni kwa ajili ya neema ya wetu.
It is all by the grace of our God.
Kwa hiyo kwa ajili ya neema hiyo naomba kila mmoja mpigie Mungu mikono kwa nguvu sana.
Because of this grace, let's clap for Jesus.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Tunashukuru Mungu kwa kazi yote ambayo iko naendelea,
We thank God for the work that is being done,
kwa waimbaji ambao walimtukuza Mungu
for the singers that praise God
na weko natukumbusha mambo itakayokuja kwa siku zinazokuja mbele.
as they remind us of things to come.
Maana kuishi bila kuwa na ono ni kitu kigumu sana.
Because living without a vision is difficult.
Maana Mkristo anapasha anapoishi atambue ya kama kuna sehemu nyingine ambako ataenda kuelekea.
A Christian must live knowing that there is a place where they're going.
Na hiyo ilikuwa ni mmoja mafundisho ambayo tulifundishwa kwa siku ya jana,
This was one of the teachings we were taught yesterday
ambayo ilikuwa natukumbusha ya kama sisi ni wapitaji, kama vile wageni wa katika ulimwengu huu.
that reminded us that we are foreigners on this earth.
Maana atujue ni siku ipi ambayo Mungu anaweza kuruhusu nafsi yako kurudia kwake yeye mwenyewe.
For we do not know the day God will allow our heart to return to him.
Kwa hiyo inabidi wewe kama vile mgeni katika hii nchi ambayo Mungu alitupa,
As a passenger and foreigner on this land,
uwe kila mara yote ukijiandaa na kujitayarisha.
prepare yourself and always be ready.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani ilikuwa ni kumbusho mkubwa sana ambayo inatusaidia tukumbuke ya kama
It was a great reminder that helps us remember
siku ni siku na haijulikani.
that the day is not known.
Mimi sijue siku yako, wewe haujue siku yangu.
I don't know your last day, and you don't know my last day.
Inaweza kufika kesho, inaweza kufika kesho yake.
It can come tomorrow. It could come the next day after that.
Hakuna mwenye anajua siku zake.
No one knows their last day.
Ijapokuwa Daudi aliomba Mungu ya kama Mungu nifunze kuhesabu siku zangu,
Despite David saying that God teach me of my days,
kilikuwa tena kigumu yeye kuhesabu. Hata kama Mungu alimfundisha, kilikuwa kigumu ajue siku yake ya mwisho itakuwa ni siku gani.
it was difficult for him to know the day that he would die.
Kuhesabu masiku anayoishi katika duniani,
To count the days that you'll live on earth,
kalikile mzuri ni kudumu katika mapenzi ya Mungu wetu.
to truly calculate is to live by the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Na tulienda kufundishwa katika mafundisho mazuri sana ambayo tulifundishwa juma iliyopita juu ya matendo mema.
And we were taught great teachings the last week about doing good deeds.
Maana tunajua ya kama matendo mema tunayoyatenda
We know the good deeds we do, they are not in vain.
haikwake na pita bure. Bakatuambia sema hiyo ni tunda la Roho.
And he said that is the fruit of the Spirit.
Amen, amen.
Amen.
Kutenda mema ni tunda la Roho.
Doing good is the fruit of the Spirit.
Kwa kila kitu kyote ambacho unachokitenda katika maisha yako
For everything you do in your life, it is remembered.
kinakumbukwa. Amen, amen.
Amen.
Ni vizuri ya kama matendo yetu yawe yamekumbuka katika hatua nzuri
It is good if our deeds are remembered in a good way
kuliko ikumbukwe kwa mabaya ambayo tuliyoyafanya.
instead of the bad things we did.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Nadhani hiyo ndiyo kitu ambacho tuko naongojea wakati ambapo Yesu Kristo atakuja kunyakua kanisa lake.
That is what we await when Jesus comes to take his church.
Tunajua ya kama kila mtu atapita kwenye ubao wa maisha yake.
We know everyone will go through an account of their life.
Na katika ubao wa maisha yako
And in the account of your life,
ndiko utaona kama vile screen imetiliwa hapa.
that is where you'll see as a projector.
Mungu kabla hajazungumza na wewe
Before God communicating with you, he will show you all that you did.
atakuonesha yote ambayo uliyoyafanya.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Kama ulidumu katika ulimwengu kwa matendo mema,
If you did good things on earth,
itakutaniwa katika listi hiyo.
it will be found on that list.
Lakini kama uliyatenda maovu tena, itakumbuka tena kwenye ubao huu.
But if you did evil, it will also be found on that list.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, kwa siku ya leo tutaenda kusoma kitabu katika Walawi,
Today, we'll read from
Leviticus,
Leviticus
sura yake ya 19,
chapter 18, 19.
19, na udogo wake wa 30.
No.
Tutasimama sisi sote tupate
We'll stand for the reading of the word.
kusoma neno la Bwana.
Tunasoma Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 30.
30 hiyo tu.
Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Biblia katika kitabu cha Walawi,
In the book of Leviticus,
Mungu anakumbusha wana wa Israeli
God reminds the Israelites
wakati alikuwa anawapatia sheria zake,
as he was giving them his instructions, he said to them,
akawaambia ya kama mupate kukumbuka Sabato,
observe my Sabbaths.
na kiamana zaidi tena mupate kuheshimu pahali pangu patakatifu,
And the important thing is to have reverence for my sanctuary,
maana ni mimi Bwana.
for I am the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Kwa siku ya leo
Today,
Mungu alitia kitu kimoja ambacho nadhani ni siyazungumza hayo kwa masiku mingi, lakini Mungu alitia hiki kitu katika moyo wangu
God put something in my heart that I've not yet spoken about,
ili tupate kukizungumza.
so we can speak about it today.
Na neno takalo lizungumza kwa siku ya leo
And the word we'll speak about today
linasema heshima ya hekalu la Bwana,
says the reverence for the temple of God.
or the respect of the temple of God.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Heshima ya hekalu la Bwana.
The respect of the temple of God.
Bwana atubariki sana.
The Lord bless us.
Tutaenda kujifunza kwanza hekalu ni nini.
We'll learn what is the temple.
Maana tukielewa hekalu ni nini,
When we know the meaning of the temple,
itatusaidia tuelewe ni wapi ambako Mungu eko anatupeleka kwa hii mambo ambayo ameleta juu ya kuheshimu hekalu lake.
it will help us understand where God is taking us in understanding, having reverence for his sanctuary.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hekalu ni nini?
What is a temple?
Ya kwanza imesema ya kama
First of all, it says,
hekalu la Bwana
the temple of the Lord
ni pahali patakatifu ambapo yeye Mungu mwenyewe ameishi.
is a holy place that God resides.
Ni pahali patakatifu ambapo Mungu ametembea.
It is a holy place that the Lord walks.
Ni pahali patakatifu ambapo yeye Mungu anainuliwa kuwa mfalme na Bwana.
It is the holy place that God is exalted as King.
Amen, amen.
Amen.
Sijua kama unasikia definition vizuri.
I'm not sure if you understand this definition.
Nitarudilia tena.
I will go back.
Hekalu la Bwana ni pahali patakatifu ambapo Mungu amekaa.
The temple of the Lord is a holy place that God resides.
Na tena ni mahali patakatifu ambapo Mungu eko natembea.
And it is a holy place that the Lord is walking in.
Na tena hekalu la Bwana ni mahali patakatifu ambapo Mungu wetu ameinuliwa kuwa Bwana na mfalme.
And the temple of the Lord is a holy place that our God is exalted as King and Lord.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Hiyo ndiyo maana ya hekalu la Bwana.
That is the meaning of the temple of God.
Na tukiongeza tena, hekalu la Bwana ni mahali ambapo watu wanaandaa na wanapahesabu kuwa patakatifu.
And when we add more, the temple of the Lord is a place people prepare and they account it as holy.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Na njoo kwa maana kwa siku ya leo Mungu alitia neno hili tupate kulifunza sisi wote.
That is why today God put this word that we may all learn
Heshima ya hekalu la Bwana.
respect for the sanctuary of God.
Amen, amen.
Amen.
Najua wana wa Israeli wakati walikuwa Misri,
I know when the children of Israel were in Egypt,
Najua walipitisha miaka karibu 40, karibu 400
I know they spent about 400 years
katika utumwa wa Farao.
in slavery of Pharaoh.
Na katika huo utumwa walitumikia Farao kwa miaka mingi sana.
And in this slavery, they served Pharaoh for many years.
Lakini wakati ulifika ambao Mungu alibidi akomboe Israeli aitoshe katika utumwa.
But a time came that God wanted to bring the Israelites from slavery.
Na wakati alikuwa anatosha Israeli toka utumwa,
And as he was bringing them out of slavery,
Mungu akukubali kuwa mbali na wao.
God did not accept to be far from them,
Mungu alikubali kutembea pamoja na wao.
but he wanted to walk with them.
Tumejua ya kama Biblia imetuambia ya kama katika usiku wakati walikuwa wanatembea, Mungu alikuwa anasimama kama vile pila ya moto.
We know, the Bible tells us, on that night as they were walking, God stood as a pillar, a cloud of fire.
Na tena katika mchana akasimama kwa wingu kubwa sana ambalo lilikuwa liko naongoza wa Israeli kusudi wasipotee.
And in the morning, he stood as a cloud that was leading the people of Israel, that they may not be lost.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kusema Mungu wetu alikuwa pamoja na wana wa Israeli, hakutaka kuachilia.
It's to say that our God was with the children of Israel. He did not want to leave them.
Sasa wakati mmoja ukafika, Mungu akaleta sasa maagizo kwa Musa ili wapate kufanya kitu ambacho kitakuwa kiko na represente Mungu kuwa katikati ya wao.
A time came that God brought his instructions to Moses that they may do something that represents God in their midst.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Na hiyo kitu kulienda kujengewa ile inaitwa kuwa tabernacle,
And that thing, it was built a tabernacle, or we call it a tabernacle.
ama tunaita hema, hema la kusanyiko.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hema ilikuwa ni sehemu ambapo Mungu alikuwa anakaa,
It was a tabernacle that the Lord resided in,
pahali ambapo wana wa Israeli ikiwa walikuwa wanataka kutafuta uso wa Bwana, ilibidi uende kwenye hema la Bwana ili wapate kusikia yale Mungu atakayowaagiza.
where the children of Israel, though they would seek the soul of God, they had to go to the tent of the Lord that they may see the instructions of God.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Kwa hiyo hapo inapenda kutusaidia tujue kwanza gisi hekalu lilianza namna gani.
And so there, we must know how the temple began.
Ningali nazungumza juu ya hema, sijazungumza juu ya hekalu.
I'm speaking about the tabernacle, not the temple.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana kuna utofauti katikati ya hema na hekalu.
For there is a difference in between the tabernacle and the temple.
Sasa nilikuwa napenda tuelewe namna gani Mungu alienda kuketi katikati ya wana wa Israeli
But I want us to understand how God resided in the midst of the children of Israel from a specific place
toka sehemu fulani mpaka walifika katika kubadilisha jina wakaita hekalu.
until they called it a temple.
Kabla hekalu ilikuwa bado yajengwa, Mungu aliketi katikati ya wana ya Israeli
Before the temple was built, God resided with the Israelites in the tent.
ndani ya hema. Amen, amen.
Amen.
Na hapo ndipo wana wa Israeli walikuwa wakienda siku zote kukutana na Mungu wao.
And this is where the children of Israel, they would go every time to meet with their God.
Amen, amen.
Amen.
Maana Mungu aliomba watu wake wapate kumjengea hema.
For God asked of his people to build a tabernacle.
Na ukipenda kusikia historia vizuri, utasoma katika kitabu cha Kutoka
When you want to hear well about the story, you can read in Exodus 25,
25 na udogo wa 8.
verse 8.
Amen, amen.
Amen.
Yaani ni kusema miaka mingi ambao wana wa Israeli walipitisha,
The many years that the children of Israelites passed,
walipita nayo wakati ambapo Mungu alikuwa katikati yao akiishi katika hema.
they were living in the tabernacle.
Amen, amen.
Amen.
Mpaka wakati mfalme akakuja kuchaguliwa katikati ya wana wa Israeli.
Until the time that a king was chosen for the Israelites.
Wakati wana wa Israeli waliomba ya kama
When the children of Israelites prayed,
sio tunaona kuongozwa na wa judges,
saying that being led by judges
yani inakuwa inatuchokesha sana.
makes us weary,
Sasa tunapenda sasa chagulie mtufanishie mtu mmoja kuwa mfalme wetu.
but we want you to choose for us a ruler.
Na ndipo ambapo wakachagua mfalme wa kwanza, mwingine akafuata, mpaka wakati ulifika wa
And that is when they chose the first king. The second followed.
Until the time of David,
ambaye alipokea ono ya kuona ya kama mbona mimi nimekaa katika nyumba nzuri sana ambayo imepambwa vizuri sana, lakini Mungu wangu engala nakaa katika hema.
who had a vision that I've remained in a good house, a house that is beautified, but my God still lives in the tabernacle.
Kumbe inabidi nimjengee Mungu pahali patakatifu ambayo itakayoitwa hekalu.
I must build for my God a holy place that will be called the temple.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Na tunajua historia vizuri ya kama ndiyo Mungu akamruhusu Daudi kukusanya vyombo vyote vya ujenzi, lakini hakupenda Daudi ajenge hekalu lake.
We know the story well, that God allowed David to gather all the tools for building, but he did not allow David to build his temple.
Hakupenda Daudi ambaye alimwanga damu na mikono yake ajenge sehemu ambapo Mungu ataenda kuketi.
He didn't allow David, who murdered, to kill the holy place of God where God will reside.
Akasema ya kama mtoto wako Solomon ndiye atakayejenga hekalu langu.
And he said, your son, Solomon, will build my temple.
Ni kusema ya kama kwanza kumwanzo yote toka wana wa Israeli kutoka Misri, Mungu alidumu katikati ya wana wa Israeli ndani ya hema
It is to say that from the beginning of the children of Israel, God remained with them in the tent
mpaka wakati wa mfalme Solomoni.
until the time of the King Solomon.
Hapo ndipo hekalu likaenda kujengwa.
That is when the temple was built.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
The name of our Lord be praised.
Amen, amen.
Amen.
Na ndio kwa maana kwa siku ya leo tuko najifunza juu ya kuheshimu hekalu la Bwana.
And that is why today we are learning about respecting the temple of God.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema hiyo hekalu ambayo ilijengewa
This temple that was built,
ilikuwa ni hekalu ambayo ilikuwa na kao kama vile ni makao mkubwa ya Mungu wetu.
it was a temple that was a big place for our God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sasa tutaenda kuona yani mafaa ya mahali ambapo panaitwa kama vile hekalu.
We'll examine the things of this temple.
Bwana tubariki sana.
The Lord help us.
Ya kwanza nilisema ya kama hekalu
The first thing I said, the temple
ni sehemu ama mahali patakatifu ambapo Mungu wetu amekaa.
is a holy place that the Lord dwells.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ni mahali ambapo Mungu wetu anatembea
It is a holy place that our Lord resides in,
na ni mahali ambapo Mungu wetu anainuliwa kuwa Bwana na mfalme.
and a place that our God is exalted as King.
Bwana atulie sana.
Praise the Lord.
Bwana atubariki sana.
The Lord bless us.
Napenda munifuate vizuri.
I want you to follow me.
Na definition ya mwisho ambayo nitaweza kupatia juu ya hekalu
And the last definition I can give you
ni kusema kama hekalu ni nyumba ya maombi.
is that the temple is a house of prayers.
Amen, amen.
Amen.
Hekalu ni nyumba ya maombi.
The temple is a house of prayers.
Maana kama ukisoma Isaya 56 na udogo wako wa 7, utasikia Mungu yuko anasema
When you read Isaiah, Isaiah 56, verse 7, you see God saying
nitaleta wana wangu wote kwenye mlima, mlima takatifu.
that I will bring my people to the mountain, the holy mountain.
Maana mlima takatifu ndipo ambao hekalu la Bwana lilijengewa, ili niwape wana wangu, niwapatie furaha
For the holy mountain is where the temple was built, that I may give my children joy
ndani ya nyumba yangu ya maombi.
in my house of prayer.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Mungu yuko naita hekalu kuwa nyumba ya maombi,
God calls the temple a house of prayers,
ambapo wana wangu wataenda kuleta sadaka zao za kuteketezwa
that the people will bring their burnt offerings
na kuleta sacrifice mbele ya Bwana.
and their sacrifices before God.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Na kama tukizungumza tena, tukipenda kujua sehemu ambapo kunaita hekalu kuwa nyumba ya maombi,
If we want to know why it's called the house of prayers, we can read from Matthew.
tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 21 na udogo wake 13. Nitaenda polepole, niko nasema polepole juu mpate kunielewa. Soma Mathayo 21 21 13.
Or read Matthew 21:21.
Tunasoma Mathayo 21
21, udogo wake 13.
udogo wake 13. Tunaisoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Na Mungu anasema hivi: akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Amen.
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 Huyu ni Yesu Kristo.
This is Jesus Christ.
Wakati ambaye alikutana watu wakifanya nini, wakiuza vitu katika hekalu la Bwana,
When he found people buying and selling in the temple of God, he screwed them out.
akawafukuza kuwatupa nje. Na ndipo akaenda kuwakumbusha kama asema imeandikwa ya kama nyumba yangu itaitwa kuwa nyumba ya maombi, lakini nini mnaigeuza kuwa nyumba ya wanyang'anyi.
And he reminded them, saying that it is written, my house will be called a house of prayer. But you have turned it into a den of robbers.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema hekalu la Bwana ni mahali ambapo Mungu anakaa, ni mahali ambapo Mungu anatembea, ni mahali ambapo Mungu anainuliwa kuwa Bwana, ni mahali ambayo wanadamu wanaiandaa na kuifanya kuwa takatifu machoni pa Bwana, ili pate kuinuliwa mahali pale.
It's to say the temple of God. It is the place that the Lord remains in. It's the place that the Lord walks in. It is the place that the Lord is exalted as Lord. It's the place that people prepare and make it holy and righteous before God, that he may be exalted in that place.
Na hekalu la Bwana ni sehemu ambayo wana wa Mungu wamekuja juu ya kuleta maombi yao mbele ya Bwana wao.
And the temple is a place the people of God, they bring their prayers to their God.
Bwana atubariki sana.
The Lord bless us.
Lakini kwa siku ya leo tuko naongea ya kama kuheshimu hekalu la Bwana.
Today we're speaking about respecting the temple of God.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Najua
I know
Mungu atawasaidia kuelewa vizuri.
our God will help us with understanding.
Maana nimejua ya kama Mungu alileta neno hili kwa sababu fulani.
For we know that God brought his word for a purpose.
Amen, amen.
Amen.
Na kuna aina mbili katika Biblia, aina mbili ya hekalu.
And there are two things, two types of temples in the Bible.
Na aina ya kwanza ni ili ya kimwili ambayo majengo tuko nayo,
And the first type is the physical temple, like the building we have.
ambayo ni building.
Amen.
Hii structure tuko nayo hapa
The structure that we see here, it is the temple of God.
ni hekalu la Bwana. Na ya pili ni mili ambao tumesikia Biblia imetuambia ya kama mili yenu ni hekalu ya Bwana ambapo Roho Mtakatifu amekaa.
And the second one, it is the body that the Bible says our bodies is the temple of the Lord that he resides in.
Hiyo ndio mahekalu mbili ambayo tuko nayo ndani ya Biblia.
Those are the two temples that we have in the Bible.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na hii mahekalu yote mbili ikiwa ni mwili, ni kusema tukisema mwili ni kusema ni mimi na wewe.
And these two temples, if it is the body, if we say the body, it means the person, you and I.
Tukisema ni building ni kusema ni hii nafasi ambayo tumekaa hapa.
If we say building, we're speaking about the structure where we reside in.
Yaani hii mahali yote mbili ni sehemu ambayo Mungu wetu anakaa.
These two places, they are places that the Lord resides in.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Mungu anakaa katika mwili na tena Mungu anakaa katika hii building hii.
God remains in the body, and God remains in the building.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Katika hii hekalu ambayo tuko nakaa humu ni mahali ambapo Mungu amekaa.
In this temple that we're in, this is a place that the Lord dwells in.
Ni mahali ambapo Mungu anainuliwa kuwa Bwana na mfalme.
This is a place that the Lord is exalted as King.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na katika mili yetu sisi wanadamu, sisi ambao ni hekalu ya Bwana, na tena tuko makao ambapo Mungu wetu amekaa ndani yetu.
And in our body as men, as we are temples of God, we are the dwelling place that the Lord resides in.
Tuko makao ambapo Mungu wetu ametembea katikati yetu, na tuko makao ambayo Mungu wetu ameinuliwa kuwa Bwana na mfalme.
We are dwelling place that the Lord walks in. And we are a dwelling place that the Lord is exalted in.
Bwana wetu atubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kwenda kujifunza juu ya kuheshimu hekalu la Bwana.
Therefore, we'll learn about respecting the temple of God.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Kwa nini tuheshimu hekalu ya Bwana?
Why respect the temple of God?
Katika Walawi ambao tulitangulia kusoma,
In Leviticus
Walawi 19:30, Biblia imetuambia ya kama mutii na kufuata sadaka ya sabato yangu,
19:13, the Bible tells us, have reverence for my Sabbath.
na kisha kitu cha muhimu zaidi, acha muoneshe heshima ya mahali patakatifu pangu.
And the important thing is, have respect for my sanctuary.
Na kisha akasema sema mimi Bwana amesema.
And he said, I am the Lord who speaks.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ninajua kwenye tuko naenda, Mungu atatubariki sana.
I know where we're going. The Lord will bless us.
Amen, amen.
Amen.
Kwa siku ya leo tutajifunza hii mahekalu mbili.
Today, we'll speak about these two temples.
Hekalu ya kwanza nitaanza nayo ni hii building hii.
The first temple, I'll start with this building.
Kwa nini Mungu yuko anatuomba tuheshimu hii building?
What God wants us to respect this building.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kwa nini Bwana anatuomba tuheshimu hekalu lake?
Why does God ask us to respect his temple?
Bwana atusaidie sana.
The Lord help us.
Tutaanza kwanza na nini?
na hii physical.
We'll begin with the physical
Na tutamaliza na nini? Ile ya kiroho iliyokuwa miili zetu.
and end with the spiritual.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Amen, amen.
Amen.
Yaani katika hii mahekalu mbili
In these two temples,
hatuwezi kuheshimu moja
we cannot respect one and despise the other.
na kudharau ingine. Hatuwezi kuheshimu mili na kuheshimu pahali ambapo Mungu ameketi.
We cannot respect the body and disrespect the building that God resides in.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema Mungu wetu ni Mungu ameketi mahali hapa.
It is to say our God is a God who resides here.
Maana tunapoingia katika mahali hapa, tumeingia mahali patakatifu pa Mungu.
For when we enter the temple, we come to a holy place of God.
Na Mungu yuko anatuambia ya kama acheni mulete heshima ya kuheshimu mahali pangu patakatifu.
And God tells us that bring reverence to my sanctuary.
Maana kwa nini tuheshimu mahali patakatifu?
For why respect the sanctuary?
Biblia imetuambia ya kama mara ni mahali ambapo Mungu wetu ameketi.
The Bible says, because it is the dwelling place of God.
Ni mahali ambapo Mungu wetu anaenda kuinuliwa.
It is the place where God is exalted.
Ni mahali ambapo Mungu wetu anakuja kukutana na wana wake.
It is the place where our God comes to meet with his children.
Na njoo kwa maana Mungu wetu yuko anatuambia ya kama hata kanisa la kuomba na makanisa yote ya ulimwengu basione hii building kama vile kitu cha kuchezea, lakini ni mahali pangu patakatifu na mnapaswa kupaheshimu.
That's why our God tells us the church of Kuomba and the churches of this world to not just play with this building, but to see it as my holy sanctuary and must respect it.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Kuheshimu hekalu ya Bwana.
Respect the temple of God.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Maana hii kitu cha kwanza katika kuheshimu hekalu ya Bwana, sisemi mambo ya mili, lakini nasema kwanza juu ya hii building.
The first thing in respecting the temple of God, I'm speaking about this building.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Uone kama vile ni ile hema ambayo Mungu alikuwa anakaa.
See it as the tabernacle that the Lord remained in.
Hata kama uone ile sanduku ya Bwana aitiliwe mahali hapa ndani ya Yesu Kristo katika kiroho, sanduku la Bwana liko mahali hapa.
Despite it being the tabernacle, despite the shell being put there, in Jesus Christ spiritually, the ark is here.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni mahali patakatifu pa Mungu.
It is a holy place of God.
Maana wakati kisha Solomon kujenga hekalu, sanduku la Bwana litiliwa mahali pale, na hiyo sehemu ilikuwa inaheshimika sana.
Because after Solomon built the temple, the ark of the Lord was put in the temple, and that place was respected.
Ni kusema ya kama Mungu alikuja katika kupitia mwana wake Yesu Kristo, akageuza mambo yote, akaifanya kuwa ya kiroho.
It is to say that God came through Jesus Christ, and he turned all things, and he made them spiritual.
Maanake ni kusema ya kama hii tunayoona kwa mwili katika leo hii iko katika roho ndani ya Yesu Kristo.
Say that what we see through the flesh, it is in the spirit in Jesus' name.
Inamaanisha ya kama sanduku la agano la Bwana wetu liko mahali hapa.
It means that the ark of the Lord is here.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na ndio sababu Wakristo wanapaswa kujifunza kuheshimu hekalu la Bwana.
That is why Christians must respect the temple of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuheshimu hekalu la Bwana, kitu cha kwanza, maana tumejua ya kama ni mahali ambapo Mungu wetu amekaa, ni mahali ambapo Mungu wetu yuko naishi, ni mahali ambapo Mungu wetu ameenda kutiwa, imotelewa kwa Mungu wetu, imepewa kwa Mungu wetu.
To respect the temple of God, because we know that it is the dwelling place of the Lord. It is the place where God lives in. It is the place where God dwells in. Amen. It is given to our God.
Asema Mungu wetu, tutakuja kukutana wewe katika nyumba yako.
Our God, we will come to meet you at your house.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nimejua ya kama wahubiri wengi wanahubiri ya kama kanisa sio tena building hii, ni mili ambayo tuko nayo.
I know that our preachers say that the church is not just the building, but it is the body that we have.
Ninakubali hiyo, sio uongo, lakini mahali ambapo tunapokutana na Mungu wetu ni mahali patakatifu pa Mungu wetu, ni mahali ambapo Mungu wetu ameishi, na ndipo Mungu yuko anatuomba sana, panapaswa kuheshimiwa.
I accept that that's not a lie. But the place that we come to meet our God is a holy place of God. It is a place where God resides. And that's why it must be respected.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sijui kwa nini Mungu alinipatia neno kama hili.
I'm not sure why God gave me this word.
Watu kaheshimu hekalu la Bwana,
For people to respect the temple of God.
maana ni mahali ambapo Mungu anakaa,
Because it is the place where God dwells.
ni mahali ambapo Mungu anainuliwa, ni mahali ambapo watu wote wanashuka chini, yeye anapanda juu.
It is the place where God is exalted. It is the place where everyone bow down and he is exalted.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Na ndio kwa maana kiko kigumu sana kuingia katika hekalu la Bwana, usiingie kwa zoezi bure.
That is why it is difficult to enter the temple. Do not enter with familiarity.
Na ndio kwa maana unapaswa kujua kama unapoingia katika mahali hapa, umekuja sehemu ambapo Mungu wetu amekaa.
When you enter the temple, you must know that I come to a place that the Lord resides.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen. Maana katika Biblia
In the Bible,
kama tukisoma Habakuki
if we read Habakkuk
2:12.
2:12.
Utasikia Mungu yuko anasema juu ya watu kuonesha heshima juu ya nyumba ya maabudu.
You will see how God speaks about people respecting the place of worship.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akasema
God says
Bwana
that the Lord
yeye ni ndani ya mahali pake patakatifu.
is in his holy place.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema Mungu anayepatikana katika mahali patakatifu hakuwa anazungumza juu ya mili yetu, bali alikuwa anazungumza sehemu ambapo Mungu anaenda kuabudiwa.
He is found in his holy place. He's not just speaking about our bodies, but he was speaking about the place to which we worship.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni Mungu anayeketi mahali ambapo ni pahali patakatifu.
It is the God who resides in the place that is holy.
Kama tumekuja mahali hapa, ijapokuwa vyote ambavyo tutaweza kufanya hapa, usisahau ya kama pahali hapa ni pahali patakatifu pa Mungu.
If we come to this place, despite doing everything here, do not forget that this place is
Bwana tusaidie sana.
the Lord help us.
Ni pahali patakatifu pa Mungu.
It is the holy sanctuary of God.
Na njoo kwa maana Biblia kama sema watu wanaokaribia mbele ya Bwana wakaribia na tetemeko huko na tetemeka, maana weko mbele ya Bwana na mfalme wao.
That's what the Bible says. Those who come to God, they must come with a trembling because they're in the presence of their King.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuheshimu hekalu la Bwana.
Respect the temple of God.
Kuheshimu hekalu la Bwana
Respecting the temple of God
iko kama vile mtu ambaye eko na sanitize nyumba yake, eko na haribisha vidudu vyote vibaya inaweza kukozea magonjwa,
is as if someone who sanitizes their house, they sanitize all the infections, they clean it well.
anajitengeneza vizuri, ya iko clean, haina yoyote.
It's clean without trouble.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndivyo hekalu la Bwana paswa kuhudumiwa.
That is how the temple of the Lord must be tended to.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuilihudumia katika kiroho na kimwili.
Take care of the temple of God spiritually and physically.
Maana ni mahali ambapo Mungu anatawala, ni mahali ambapo Mungu anaketi.
For it is the place the Lord resides. It is a place the Lord dwells.
Kanisa la Bwana linapaswa kuheshimu mahali ambapo Mungu wetu anaabudiwa.
The church must respect the place where God is worshipped.
Bwana tubariki sana.
The Lord help us.
Nitaenda haraka sasa, sitawapondea muda kwa siku ya leo.
I will be brief today.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Hekalu la Bwana ni nyumba ambapo wana wa Mungu
The temple of the Lord is a place people of God,
weko na kusanyika mbele ya baba yao.
they gather before their Father.
Kama tumekuja hapa, tuko katika nyumba ya baba yetu.
When we come here, we are in our Father's house.
Amen, amen.
Amen.
Tuko katika nyumba ya baba yetu.
We are in our Father's house.
Hatuna katika nyumba ya mtu mwingine.
We are not in no one else's house.
Unaacha nyumba yako, unaacha vitu vyote, unakuja katika nyumba ya baba.
You've left your home. You've left everything to come to the house of the Father, knowing that the Father is here.
Katika nyumba ya baba ni kusema baba yako hapa. Amen, amen.
Amen.
Wakati unapoingia hapa, jua kama baba yako hapa, eko pamoja nasi.
When you enter, know the Father is here. He is with us.
Lakini ametuomba ya kama wakati mnapokaribia mahali pangu, hata mupaheshimu.
But he asked us, when we come to my house, respect it.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kanisa la Bwana, tujifunze kuheshimu hekalu la Bwana.
Church of God, let's learn to respect the temple of God.
Ni kitu cha maana sana.
It is an important thing.
Hallelujah.
Amen.
Bwana atubariki sana.
God bless us.
Kushindwa kutambua ya kama
To fail to recognize
hii mahali
that this place
ni pahali patakatifu pa Mungu
is the holy place of God
iko nasukuma watu wengi
makes many people
kutrete hii sehemu ya maabudu
take this temple of worship
kutokuwa bila na heshima.
with disrespect.
Watu saidie sana.
Amen.
Maana wakati ulikomana katika maisha yetu,
Because when we grew up in our lives,
michezo ndani ya hekalu ya Bwana haikuwake mingi sana.
players in the temple of God are not many.
Maana tulifundishwa ya kama
Because we were taught
katika nyumba ya Bwana ni mahali ambapo Mungu anaketi,
that in the house of the Lord, it is a place the Lord dwells.
ni mahali ambapo Mungu anaonekana.
It is the place the Lord is revealed.
Kila anayeingia mahali pale anapasha kuonesha heshima ya mahali pale.
Whoever enters this place must show their respect.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maana kuna watu wengi juu ya zoezi ya mahali hapa, maana ni building ambao kila wakati wote anaweza kufanya kila chote ambacho anakitaka.
Because there are many people, because of familiarity of this place, for it is a building they come to every time. They can do whatever they wish.
Kama ni kutupa uchafu anaweza kutupa.
If it is throwing dirt, they would do it.
Kama ni kuchukua chombo cha hekalu ya Bwana anaweza kucheza nacho, anafanya jinsi anavyotaka.
If it is throwing trash and taking something and playing with it, they will do it as they please.
Lakini ni kitu cha hole sana kama tukicheza na vitu ambavyo vimesha kuwa consecrated mbele ya Bwana.
But it is such a bad thing for us to play with consecrated things before God.
Tunapasha tunapoingia katika mahali hapa, hata microphone inapasha kuheshimiwa, hata speaker inapasha kuheshimiwa, Altari inapaswa kuheshimiwa.
When we enter this place, even the microphone must be respected. Even the Speaker must be respected. Even the altar must be respected.
Hata kila maviti inapaswa kuheshimiwa.
Everything else is the chairs must be respected.
Maana mahali hapa ni mahali patakatifu pa Mungu.
For this place is a holy place of God.
Watu saidie sana.
God help us.
Kutokuhesabu hiyo
Not counting this brings great problem.
kunaleta tatizo mkubwa sana. Maana nimeona watu wengi, hata ukimtia hapa mwenyekiti anakaa,
For I see many people, even when you put them on the chair, they sit.
atakisukuma kwanza kiti anakitupa kule, anakirudisha, anakisukuma huku, anakirudisha, anakikalisha mposition kama ni nini, anakideplace na kukitia pale hata kirudisha.
They push the chair there. They bring it back. They push it. And they bring it back. And they put it in a different position. But returning it to the right spot, they won't do it.
Ile yote ni alama ya kuonesha kutokuheshimu mahali pa Bwana.
All that shows disrespecting the word, the church of God.
Bwana tusaidie sana. Hekalu la Bwana pasha kuheshimiwa na sisi wote.
The temple of God must be respected by us all.
Kulilinda vizuri, kulisafisha vizuri juu ya wana wa Mungu wakati wanapoingia banakutana mahali pale peko pazuri, na Mungu wetu anafurahia kama mahali pangu panapendezwa.
Protect it well. Clean it well. For the people of God, that when they enter, they gather in a good place. And our God rejoices that my temple is beautiful.
Acha nikutana na wana wangu.
Let me meet with my people.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hekalu la Bwana ni sehemu ya kuheshimiwa.
The temple of the Lord is a place to be respected.
Watu wengi wanaanza kusahau, banawaza sema kuendelea kwa maisha inapaswa kuwa remplacer na heshima ya Bwana.
Many people have forgotten. They think that progress in life should respect.
Nani heshima ya Bwana kuwa remplacer na maendeleo ya dunia.
Amen.
Mungu wetu anabaki paka vile. Biblia imetuambia kama Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele.
Our God is still the same. The Bible says he is the same yesterday, today, and forevermore.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Mahali patakatifu pa Mungu panapasha kuheshimiwa.
The holy place of God must be respected.
Imagine uko unapanguza uchafu kama ni uchafu kana, lakini unaenda kukiumbasha hekalu ya Bwana na njoo kwenye unatolea uchafu ya mkono wako.
Imagine wiping the dirt to the temple of God.
Unafanya vizuri,
Are you doing something good?
unamheshimu Mungu.
Are you respecting God?
Kanisa la Bwana.
Church of God.
Mungu yuko anatuambia sema tuheshimu mahali pake mnapokaa.
God tells us to respect the place he resides.
Maana ni kanisa mahali ambapo Mungu wetu ametawala.
For the church is not the place where God.
Kuwa Bwana na mfalme.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Acha tumpigie Mungu wetu mikono.
Let's clap for our God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Kama tukisoma katika kitabu cha Danieli,
If we read Daniel
Danieli 5,
5,
nadhani sitakupatia verse maana ni historia yote mzima.
I won't give you the story for it's a whole story.
Ukisoma Danieli 5,
If you read Daniel chapter 5,
utakuta historia ya mfalme Belshazzar.
you'll find the story of the king Belshazzar.
Na huyu Belshazzar
This king
alikuwa mtoto wa mfalme wa wafalme wote waliopita nyuma.
was the son of the previous king.
Na wakati baba yake
When his father,
Mungu alimpatia nguvu,
God gave him strength,
asema haribu hiyo Jerusalem wote umharibu.
saying, destroy this. All of Jerusalem, destroy it.
Amen, amen.
Amen.
Akaharibu Jerusalem yote
And he destroyed Jerusalem.
na akachukua mateka
And he took hold of it.
wana wa Yuda ama wana wa Israeli,
He took the Israelites in captivity to Babylon.
akawapeleka Babiloni. Na kiamana zaidi akachukua na vyombo vya hekalu ya Bwana
The important thing is, he took the things of the temple and he carried it with him.
akaenda nayo, makapo ya kukunia yote akaichukua akaenda nayo, vyombo vya hekalu ya Bwana.
The cups, he took all of them with him. The things of the temple of God.
Wapenda, kumbe kuko matatizo mengi hata kuchukua vitu vya vyombo vya hekalu ya Bwana.
So there is a problem in taking the things that belong to the temple.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuko tatizo mkubwa sana kuchukua vyombo vya hekalu ya Bwana.
There is a huge problem in taking the things of the temple of God.
Mara mingi ni mzuri kuviacha tu peke yake.
Many times it's good to just leave them.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Amen, amen.
Amen.
Belshazzar
Belshazzar
akasahau
forgot.
mambo yote ambayo Mungu, ijapokuwa baba yake alinyang'anya vile vitu vile akaipeleka Babiloni, lakini aliogopa kucheza navyo.
Despite his father took all those things to Babylon, he was afraid to play with them, saying, I won't play with them.
Asema sitacheza navyo. Lakini Belshazzar yeye akaona sema, oh, wakati umefika sasa.
But Belshazzar, he saw a good time has come.
Akaita maelfu maelfu, wakafanya feti mkubwa sana.
He called many people and made a feast.
Njoni tukule tunywe.
Come, let's eat and drink.
Na kwa kulewa pombe akalewa sana.
And as they drink their wine,
Akasema sema mwende mkalete vile vyombo vile vya hekalu la Bwana ile muwelete hapa.
he said, bring the things of the temple The instruments of the temple of God.
Mwe wote mtakunia amo.
And you'll all use them.
Na mimi mwenyewe nitakunia amo.
And I will also drink with them.
Bwana tubariki sana.
God help us.
Wakachukua vile vyombo wakakunia.
They took the cups and they drank with them.
Na wakati walikuwa ingana kunia, Mungu akamupika pale pale.
And as they were still drinking, the Lord came right away.
Amen, amen.
Amen.
Mkono ukatoka, ukaanza kuandika mene mene tekele farasi.
A hand was shown. And it started writing. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maana yake ni kusema kama Mungu wako amepima, anakutia kwa kipimo, anakukuta uelewe, aueneane vizuri.
Meaning that your God has tested. He has put you on a measurement. And he's tried you and you're not well.
Yaani kitu kinachobarikia, Mungu ataenda kugawanya utawala wako.
The thing that is left, God will divide your kingdom.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Maana yake ni kusema kama vitu vya hekalu ya Bwana ni vitu vinapaswa kuheshimiwa.
It means that the things of the temple of God, they must be respected.
Amen, amen.
Amen.
Maana tunavyoviheshimu, tunamheshimu yule ambaye anakaa katika mahali hapa.
For when we respect them, we respect the one who dwells in this place.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Tunapoheshimu kila kitu hapa, tunaheshimu yule ambaye eko na keti mahali hapa.
When we respect the things here, we respect the one who dwells in this place.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na njoo kwa maana
And that is why
kucheza na vitu vya hekalu ama kucheza na hekalu la Bwana,
playing with the church of God,
matokeo inakuwa kanatokea ni kusema kama inakuwa kanapoteza utukufu wa Mungu.
the result is it removes the glory of God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kutokuheshimu hekalu la Bwana
Disrespecting the church of God diminishes the glory of God.
kunapoteza utukufu wake. Mungu akapoteza kati ya wana wake.
God diminishes among his people.
Kama Israeli ambao walianza kwanza kumpoteza Mungu, maana walicheza na hekalu la Bwana.
If Israel lost their God, it's because they played with the temple of God.
Na ndio kwa maana Mungu alikuwa anawapa katika mikono ya adui,
That is why God gave them to their enemies, and they began to harm them
na wakaanza kuwatesa mpaka watu walirudilia kwa Mungu na kuomba toba.
until the time they returned to God.
Ndipo Mungu alikuwa anawarudilia mara tena.
That's when God returned to them.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Mungu anatuomba tuheshimu hekalu lake.
God wants us to respect his temple,
Maana kutokuheshimu hekalu lake kunapoteza utukufu wa Bwana.
because disrespecting his temple diminishes his glory.
Amen, amen.
Amen.
Utukufu wa Bwana unapotea.
The glory of God diminishes.
Bwana atubariki sana.
Praise the Lord.
Ni kusema ya kama kutokuheshimu hekalu ya Bwana kunaleta Ikabodi.
It is to say, disrespecting the temple, it brings,
Ikabodi, just sema mpaka vile.
amen.
Inaleta Ikabodi.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Nadhani mnajua historia ya Ikabodi.
I know you know the story of this man.
Ikabodi ni jina.
Ichabod is a name.
Amen, amen.
Amen.
Ni jina ya nani, mjukuu wa Eli.
It's a name of a grandchild of Eli.
Wa Eli. Amen, amen.
Amen. Amen.
Njo aliitwa Ikabodi.
Amen.
Acha niwaambie story kidogo juu mpate kuelewa.
Let me tell you the story.
Maana kuna watoto wengi labda hawasomaka hata Biblia.
Amen.
Msikie historia jinsi ilikuwa.
Let's hear the story.
Tunasema kama
We say
kutokuheshimu hekalu ya Bwana kunapoteza utukufu wa Mungu.
disrespecting the temple of God diminishes the glory of God.
Sikia.
Listen.
Eli alikuwa na watoto wawili.
Eli had two children.
Yaani alikuwa na Finehasi na ule mwingine.
He had two children.
Hao watoto wawili kama vile tunavyojua, ninyi wote mmeshakuwa mmeitwa taifa la wakuhani.
These two children, as we know, were all called the nation of the priests.
Amen, amen.
Amen.
Maana sizungumzie juu ya pastori, sizungumzie juu ya nyumba yangu, lakini nazungumza juu ya taifa la kuwakuhani.
I'm not speaking about the pastors or about my household, but about the people of priests.
Nyinyi wote ni kuhani machoni pa Bwana.
You're all priests before God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sasa wana wa Eli
But the children of Eli,
walileta tabia ambayo haifai machoni pa Bwana
they had a nature that was not pleasing to God in the temple of God.
katika hekalu ya Bwana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati watu walikuwa wanaleta sadaka
When people brought their offering,
ili wapate kuleta sadaka ya kuteketeza machoni pa Bwana,
their burnt offering before God,
ili walete maombi yao ya toba mbele ya Bwana, Bwana wapate kuwasikiliza.
to bring their prayers of repentance before God,
Wana wa Eli walikuwa na tabia ambayo haikustahili.
the children of Eli had a behavior that was not pleasing.
Walikuwa na watumishi wao.
They had their servants.
Maana walizoea hekalu la Bwana,
Because they were so familiar with the temple,
wakafikiri ya kama chumba yao kaa na lamuka.
they thought it was their room that they sleep and wake up in.
Wakaona sema ni opportunity kila kitu ambacho tunataka.
And they saw it as an opportunity to do whatever they pleased.
Bwana tusaidie sana. Kuwa hekalu ya Bwana haina Opportunity ya kufanya kitu chote unachotaka.
Being in the temple of God does not give you permission to do as you please.
Ukiitwa pastor ama nikiitwa mzee, nikiitwa ancien, nikiitwa kiongozi wa group, haina kusema ni opportunity Mungu ananipatia.
If you're given a position, it's not just an opportunity God has given you.
Watu saidie sana.
Amen.
Mungu yuko anatuomba sisi sote tuheshimu mahali pake patakatifu.
God asks us to respect the temple of God.
Sasa wana wa Eli
The children of Eli,
wao walikuwa na tabia ya kusema kama, maana unajua wakati sadaka zilikuwa natolewa,
they had this character. When the offerings were given,
kulikuwa nyama ambazo zilikuwa napewa makuhani.
there were certain animals that were given.
Nyama, meat.
Meat.
Nyama ambaye kama unaleta kondoo
If you bring your goat
kisha kuichoma mafuta yote, maana Mungu alikuwa anapenda paka mafuta.
and you burn it because God would love the oil, the oil goes to God, and that meat will remain.
Mafuta ukimpandia Mungu, ile nyama inabakia, makuhani wanaikula.
The priest will eat it.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa hao watumishi wa wana wa Eli,
The servants of the children of Eli,
sasa wana wa Eli wakaanza kuambia watumishi wao, muende kuwaomba kabla wayachome hiyo nyama. Sisi na sisi tunapenda kula nini? Nyama ya mafuta.
they said before they burn it, we also want to eat it.
Nadhani mawazo yangu ni kuelewa ya kama na wao walipenda wakule nyama ya mafuta.
Their thinking was they wanted to eat that meat of oil.
Amen, amen.
Amen.
Iko kama vile nini? Kama vile Adamu na Eva katika shamba la Edeni, asema kwanza kwenye tunda hili liko tu tamu, kula hautakufa.
It's like Adam and Eve saying, try this fruit. It is good, just try it, you won't die.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na wana wa Eli nao pia ilionekana waliona sema Mungu anakula parti ya mzuri sana, lakini hatukule nyama ya mafuta mzuri.
And the children of Eli, they saw God is eating a very good spot, but we're not eating a good type of meat.
Kumbe mwe watumishi yangu, kabla hawajachoma hiyo nyama waombe asema mkate ko nyama ya kupeleka kwa wanani makuhani wana wa Eli wanahitaji hiyo nyama.
And you, my servants, before they burn it, tell them to cut half and give it to us.
Watu akasema sema no, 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 no.
And the servant said, no, that's not how it is.
Alikuwa vile. Nikisha nyama kuchomewa, ile nyama inabaki na ndio itakuwa sehemu ya wakuhani kula.
After the burnt, the remainder is supposed to be for the priests.
Sasa ndio watakuwa na ile mafork, ni kusema makanya, ndio wanaanza kutosha nayo, wanaanza kula kwa hiyo nyama.
Then they'll have the forks and they'll eat that meat.
Maana waliruhusiwa kula kwa hiyo nyama.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa wana wa Eli wakabadilisha mambo.
But the children of Eli, they changed things.
Wakaanza nyama kabla hajachomewa.
And before the meat was made,
Sasa waambia sema, najua wanaleta sadaka.
they said, I know you brought the offering.
Yaani kuhani anasema kama mkatie kwa nyama yake usichome, mkatie kwanza kipande yake kabla nyama ya chomewa ile itabakia uende ukapeleke kwenye madhabahu wachome.
The priest said to cut his side. Don't burn it. Amen.
Mungu yuko naangalia.
God was examining.
Mungu akakuja kwa Eli akamwambia, Eli, Eli, uko naona matendo ambayo wana wako yuko nafanya?
And God came to Eli saying, do you see what your children are doing?
Eli akaenda, watoto yangu, ninasikia watu wote wako nasema neno ambayo mko nafanya haistahili machoni pa Bwana.
And Eli said, my children, I hear the things that they're saying. It is not pleasing before God.
Achani kufanya kama vitu ya vile.
Stop doing things like this.
Lakini wana wa Eli, juu baba yao alikuwa alishazeka sana.
But the children of Eli, because their father was already old, children, listen.
Watoto sikilizeni. Baba yako hata kama anakuwa na hivi anaanza kuzeeka kumuti, maneno atakayotoa katika kinywa chake ni maneno ya hekima.
Despite your parents growing, the words that will come out of their mouth, it will be wisdom.
Amen, amen.
Amen.
Usiyadharau, uyashike vizuri sana.
Do not despise them, but hold on to them.
Lakini wana wa Eli wakatambuka hatua, wakaenda mbali sana, wakaanza kutembea na wabinti walikuwa wanakuja kwenye kutoa sadaka mbele ya Bwana.
But the children of Eli, they saw it as an opportunity. They went further. And they started walking with people who brought the offering, saying they saw it as an opportunity,
Ni kusema akaprendre opportunité ya utawala ambao Mungu aliwapatia juu ya kutenda mabaya.
the rule that God has given them to do bad things.
Watu saidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana nilikuwa nasema ya kama kila kazi yote Mungu yuko anakupatia ndani ya hekalu yake, utumike vizuri, hapana kuprendre opportunité ya ile kazi Mungu anakupatia juu ya kutenda mabaya.
That is why I said, every position that God gives you in this temple, you serve it well. Do not take that opportunity God has given you to do evil.
Watu saidie sana. Maana nimeshaona masehemu mengine ukitia mtu kwa kiongozi wa kundi fulani, yani katikati ya kundi fulani, na njoo nakuwa bibi yake anaanza kucheza nao gisa anavyotaka.
Amen. Because I've seen many things. When you give someone a position to lead a certain group, in that group, that is when you find their wives. They play with them as they please.
Ni wana wa Mungu waliotolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
It's children of God who were given by the blood of Jesus.
Unapopewa mamlaka yako, unapaswa kuwa hange sana ya kama mahali pa kanyanga ni mahali patakatifu pa Mungu.
When you're given an authority, you must be very careful, saying that the place you'll step on, it is the holy place of God.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Mungu wetu hakutuita juu ya tudumu katika dhambi, lakini atuita juu ya tutembee katika utakatifu wake, na siku moja tuende tukakutane naye.
Our God did not call us to remain in sin, but he called us to walk in righteousness and one day to see him.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Wana wa Eli wakaenda kiwango kirefu sana, wakaanza kufanya na uzinifu ya hekalu ya Bwana.
The children of Eli, they went further in destruction. They continued in adultery in the temple of God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Mungu tena akarudi.
And then God returns.
Eli, unasikia watu weko nasema?
I hear people saying, do you hear what people are saying?
Uko nasikia benye watu weko nasema? Wanasema sema watoto yako wanatambuka kiwango ambacho hakistahili.
They say your children have taken a step that is not righteous.
Na mimi Mungu sipendezwe na vitendo vyao.
And I am not pleased with their deeds.
Eli eko mzee sana, watoto wangu.
Eli said, my children,
Akasema kama watoto wangu, kama mwanadamu akikosea mwanadamu mwingine,
if man wrongs another person,
dhambi yake itafanya nini? Itazimika tu.
their sin will be hidden.
Atasamewa. Asema ni nani ambaye atakayemkosea Mungu na kisha asamewe?
Amen. But who will wrong God and be forgiven?
Maneno ya hekima mzazi akasema.
These words of wisdom, he said.
Nani ambaye anaweza kumkosea Mungu wetu na akasamewa kwa ile wakati?
Who can wrong our God and be forgiven at that time?
Watoto tena wakapuza.
The children of Israel,
Mwana kama baba alishazeeka, watoto wanakuwa wa bidii sana kutembea.
because as the father is old, the children don't listen.
Atasema ule ni mzee. Watakageuza na jina wanasema mzee kwako mzee. Hata papa alikuwa anaitwa papa, sasa anakuwa nani? Mzee.
Amen.
Bwana turehemu sana.
God have mercy.
Hallelujah.
Amen.
Wana wa Eli wakaendelea kutenda mambo mabaya.
The children of Eli, they continue to do evil deeds.
Sasa siku moja vita inajitokeza.
But one day, war came.
Watu wa Filistini wanakuja kuwashambulia wana wa Israeli, kuwapiga vita.
The Philistines came to attack the people of Israel, to attack them.
Maana tumejua kama wakati Mungu alikuwa anaketi katikati ya Israeli,
We know when God was with Israel,
kila vita yote ilikuwa nafika.
every war that came,
Bakichukua sanduku ya Bwana na nayo kwenye vita, Mungu alikuwa anawashindia.
when they took the ark of the Lord and went with it to the war, the Lord will help them.
Mungu alikuwa anapatia victory katika kitu chote walikuwa wanafanya.
The Lord will bring victory in everything they did.
Sasa kwa hii siku wakaenda kupigana wana wa Filistini, wakakuja kuwatake.
But on this day, they fought the Philistines.
Wana wa Filistini wakaatake sana.
As the Philistines attacked them,
Maana dhambi zilikuwa zimeshaingia.
because sin has consumed them,
Wana wa Israeli wakapika kupigana, vitu haviendeki.
the children of Israel tried to fight, but nothing was working.
Wakapima, Wafilistini weko paka na kuja.
They tried it. The Philistines continued to come.
Njoo akamwa sema kumbe tuliacha sanduku la Bwana.
And then they decided, saying, we left the ark.
Na hiyo masiku hakukuwake tena kuenda kunani kuvita yoyote na sanduku ya Bwana.
And those days you couldn't go to war with the ark.
Walikuwa wanamuita tu baba utushindie na anawashindia.
They would just say, God, fight for us, and he would fight for them.
Lakini wakasema huku tulisahau.
But on this day they say, we forgot.
Twende tukachukue sanduku la Bwana
Let's go get the ark of the Lord
ili Bwana haje atupiganie vita.
so that he can fight for us.
Watu saidie sana.
God help us.
Kumuleta Mungu kuvita na uko na dhambi ni hatari mbaya sana.
Bringing God to war when you have sin won't work.
Amen, amen.
Amen.
Ukimpeleka Mungu kuvita na uko katika makosa, atageuka kuwa adui wako.
When you take God to war and you are wrong, he will turn to be your enemy.
Wakachukua sanduku la Bwana.
They took the temple, the ark of the Lord.
Finehasi yuko pale, mlete sanduku ya Bwana twendeni.
They took the ark, taking it.
Na Eli akasikia sio walichukua na sanduku yenyewe inaenda wapi kwenye vita.
And Eli heard that they took the ark to the war.
Moyo wake kuanza kupiga.
And his heart began pounding.
Sijue mambo itakayotokea.
I don't know what will happen.
Sanduku la Bwana.
The ark of the Lord.
Na kwenye walienda kwenye vita, wana wazee pale walisikia sema sanduku la Bwana limeingia.
And when they went, as the Israelites heard the ark of the Lord came, they shouted with joy.
Wakapiga kelele kubwa sana. Maana Mungu ametawala, Mungu ameketi, amekuja katikati yao.
Because God remains and God is among them.
Wakapiga kelele kubwa sana kumtukuza Mungu.
They rejoiced to praise God.
Na Wafilistini wakasikia sema ni kelele hiyo inamaanisha nini?
And the Philistines said, what is the meaning of this joy?
Ndio akawaambia sanduku la Bwana limeingia katika kambi.
And they said, the ark of the Lord has entered.
Wafilistini wakatetemeka sana.
The Philistines began trembling, saying that now, beloved, we're no longer fighting any other man, but we're fighting the God of Israel.
Asema hapa sasa wapendwa, hatupigane tena mtu mwingine, tunapigana na Mungu wa Israeli. Ni kweli tutaharibika kwa siku ya leo.
Truly will be destroyed today.
Lakini wamoja katikati yao asema tusonge mbele, leo tutawapiga.
But one of them said, let's continue. Today we'll fight them.
Watu saidie sana.
God help us.
Kama Mungu alishajua sema acha njia yake, atatia watu wa mioyo migumu, asema muendelee mbele uwapige.
If God knows that you've already left his way, he will make those with bitter hearts to continue, and they will stand and attack you.
Watasimama mpaka wampiganishe. Watu saidie sana.
Amen.
Wakati vita iliendelea, wakaenda kuua watu, kuwaua maelfu na maelfu, mpaka na wana wa Eli wote wawili nao pia wakapigwa pale pale wakafa.
As the war continued, they killed many people until the two sons of Eli also perished.
Na kia ajabu, na sanduku la Bwana lenyewe linachukuliwa linaenda katika kambi ya waadui.
And the wonder was, the ark of the Lord itself that also was taken to the people.
Yani ilikuwa ni habari ambayo haiwezi kusikika katika vizuri, katika masikio vizuri katika wana wa Israeli.
It was not a good news for the children of Israel.
Wakati mmoja alikimbia
When one of them ran away, he went to Eli.
akaenda kwa Eli. Eli, vita huko na wana wa Filistini, vita viendeke vizuri.
He said, Eli, the war with the Philistines, the war is not going well.
Na kitu cha kwanza, baba kama anampenda mtoto wake hata uliza kwanza, watoto yangu weko na Hallelujah.
But if a father loves their sons, he won't say, how are my children? Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mzazi kila mara yote anakuwa anauliza mtoto wangu eko namna gani?
Every parent asks about the whereabouts of their children.
Ele kwa sasa watoto wangu, baba na watoto wako nao pia walikufa.
And they say, your children also perished.
Okay, sawa.
And he said, okay.
Sanduku la Bwana liko wapi?
How about the ark of the Lord?
Asema na sanduku la Bwana limechukuliwa.
And they said the ark of the Lord was also taken.
Eli kwenye alikuwa anakaa kwenye kiti kirefu, akachanganyikiwa, akaenda kuanguka mule chini.
Eli, who was seated in a high place, he was very confused. And he went down as he had weighed many things.
Jua alikuwa na kilo mingi sana, shingo ikavundika na yeye pia akakufa ile siku.
His neck was broken and he also died.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na mmoja mke wa Finehasi naye alikuwa na mimba.
And also one of the wives,
Wakati alisema sanduku la Bwana limechukuliwa, mimba ilikuwa karibu ya kuzala, akalalamika sana, akasema kama Ikabodi ni kusema utukufu wa Bwana umetoweka.
when she heard of the news, before giving birth, she wept, saying that Ichabod, that the glory of God has been removed.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati alalamika Ikabodi, na mtoto akazaliwa, na hapo hapo watu wakaanza kumlamusha, sema lamuka, lamuka, unazaa mtoto wako.
When he said Ichabod, the child was born. And right there, the people started to wake her. Your child has been born.
Maana wakati utukufu wa Mungu kama unapotea, sio kitu ambacho watu wanafurahia, ni kitu ambacho kinafanya watu wanaanguka chini.
Because when the glory of God diminishes, it's not something that people rejoice over, but it causes people to fall.
Watu wanaanza kuomba, kwa nini tumekosa nini Bwana?
People say, why?
Kwa nini utukufu wako umeenda?
Why has your glory left us?
Kimetokana na nini?
And all that is because of disrespecting the church of God.
Kutokuheshimu mahali patakatifu pa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Ni kusema ya kama
It is to say,
hekalu la Bwana acha liheshimiwe na sisi wote.
may the temple of God be respected by us all.
Tuheshimu hekalu la Bwana.
Respect the temple of God, for the results are not good.
Maana matokeo sio mazuri. Maana tunapompoteza Mungu wetu, tunapoteza maisha yetu.
When we lose our God, we lose our life.
Tukipoteza vitu vyote, tunapoteza vyote.
When we lose all things, we lose everything.
Hii ni nyumba ya Bwana.
This is the house of God.
Na kuheshimu nyumba ya Bwana sio tu kuheshimu mpaka hii building, na vyote viko ndani ya kanisa, na watu wote wako ndani ya kanisa, na mtoto mdogo ndani ya kanisa, binti kama vile kijana mwingine na wavulana wote wanapasha kuheshimiwa.
Respect the house of God. Not just this building. Respect this building and everything else. And all the people in it. And every child in it. A youth as another. They must all be respected.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hatutaweza kuprendre opportunity ya mahali patakatifu kwa opportunity ya mahali ya kufanya uchafu.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hekalu la Bwana pasha kuheshimiwa.
The temple of the Lord must be respected.
Wakati unapokuja kuimba kwaya, unajua sema uko katika hali sehemu ambayo inampendeza Mungu, pandisha mafuta Yesu Kristo.
When you come to sing the choir, know that you are in a holy place. You lift up.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati unaposimama kuhubiri neno la Bwana, nimejua ya kama niko Bwana wangu yuko ndani yangu na yeko ananiongoza, niko natembea katika utakatifu wake.
When you stand to preach the word of God, I know that the Lord is in me and He is guiding me. I am walking in holiness.
Maana mahali hapa ni mahali ambapo Mungu wetu ametawala, ni mahali ambapo Mungu wetu ameketi.
For this place is a place that God dwells, is a place that God has reigned and dwells.
Acha na kila anayeingia mahali hapa amuogope Mungu wetu.
And everyone comes. Let them fear God.
Kila kitu kyote ndani ya kanisa kinapaswa kuheshimiwa.
Everything in the church must be respected.
Kila kitu chote.
Everything.
Ukiona mtoto yuko anacheza na kitu ya
If you see a child playing with the thing of the temple, run quickly.
kimbia kwa haraka haraka sana, munyang'anye urudishe.
Take it away from them and return it.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Maana ninaona kweli kuna vitu viko nafanyika ndani ya hekalu
For I see many things happening in the church that don't show respect.
havionyeshe heshima. Tunapitwa hata na watu wapagano ambao wasiomjua Yesu Kristo.
It's even better than others who don't know God.
Wanaheshimu vitu vyao.
They respect their things.
Kama nakuta ni vitu vya concert wanafanyaka ni sehemu ya concert.
If it is the things of the concerts,
Ule mwenye anashika na vile vitu kama ana hapo hakuna mwenye anabigusa.
the one who's in charge, if they're not there, no one will touch them.
Kila mtu yuko na heshimu kazi yake.
Everyone respects their work.
Watu tusaidie sana.
God help us.
Ndivyo hivyo na sisi wana wa Mungu
That is how children of God, we must respect the temple of God.
tunapaswa kuheshimu hekalu la Bwana. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, wana wa Mungu.
Amen, Church of God.
Hallelujah.
Amen.
Ni kusema ya kama
It is to say,
Siwaambie kama vile kuwapatisha woga,
I'm not telling you this out of fear,
lakini kunawaambia juu kuwatia moyo.
but I'm telling this to encourage you.
Ya kusema sema tusimame kama vile watu ambao waliomwogopa Yesu Kristo.
For us to stand as people who fear Jesus, to worship God in truth and spirit.
Tumwabudu Mungu wetu katika kweli na haki. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sitazungumza juu ya hekalu ya pili, lakini kwa leo nitasimamia kwanza kwa hiyo hekalu tu.
I'll speak about the second temple. I'll just stop here.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tujifunze kuheshimu mahali patakatifu pa Mungu.
Let's learn to respect the temple of God.
Jinsi unavyoingia, jinsi unavyovaa unapokuja katika hekalu ya Bwana, jinsi unavyojipamba wewe mwenyewe unapokuja hekalu ya Bwana, inapasha kuonesha kama uko na Mungu wako.
How we enter, how you dress and how you leave this church, how you take care of yourself in this church. It must reveal your respect to God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Vitu yote iko sawa kwa watu wazuri.
Everything is good to good people.
Amen, amen. Lakini tunakuja mbele ya Baba yetu kwa unyenyekevu wote na mioyo yetu yote mikunjufu.
But we come before our God with humility, with a heart of humility.
Tunapokanyaga katika hii sehemu, tumejua sema tukikanyaga mahali pa Mungu.
When we enter this place, we know that we've come to the place of God.
Hallelujah.
Amen.
Acha pahali hapa paheshimiwe.
May this place be respected.
Sio pahali pa vita.
It is not a place of war.
Sio pahali pa kudharauliana.
It is not a place to be despised.
Sio pahali pa kufanya kitu chochote ambacho unachotaka.
It is not a place to do everything you wish.
Hii ni sehemu ya Mungu tu.
This is the place of God.
Watu saidie sana.
Amen.
Wana wa Eli walifanya nini?
The children of Eli
Walizoea kuingia na kutoka, maana ni building hai.
were familiar.
Ingia mu building, toka, ingia, kula nyama utoke uende ukaikale.
They came, they left. They came, they left.
Wakazoea sema ni kawaida kula nyama na kufanya kila kitu, ni vizuri tu kufanya huyu Mungu na sisi tunapaswa tunakula nyama ambayo inastahili.
And they became familiar and they wanted to eat the meat that wasn't worthy.
Lakini wakasahau ya kama hivyo tulikuwa nafanyika ilikuwa consacre kwa Bwana.
But because everything they did was consecrated before God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kutokuheshimu hekalu la Bwana
Disrespecting the church of God
poteza utukufu wa kanisa lote nzima.
can diminish the glory of this church.
Acha tumheshimu Mungu wetu.
Let's respect our God.
Tuheshimu mahali pake patakatifu.
Respect his holy temple.
Niliwaambia ya kama sijue kwa nini Mungu alinipatia neno hili niliseme.
I told you, I don't know why God gave me this word.
Silikuwa nafikiria anasema nizungumze maneno kama haya.
I wasn't planning on speaking.
Lakini Mungu akanipa sema zungumza juu ya kuheshimu hekalu langu.
But God says, speak about respecting the temple.
Nikaanza kwa nini wanawake wanakosea nini katika hekalu langu?
I said, what has your people done in the temple?
Mungu ana shabaha.
God has a purpose.
Eko na kitu ambacho kunapenda kuzungumza na wana wake.
He has something that he wants to say to his people.
Yawezekana tulianza kutembea vizuri na hekalu la Bwana, vibaya na hekalu la Bwana.
Maybe we started walking bad in the temple of God.
Hatukuwa tena tuko na heshimu mahali hapa patakatifu.
We no longer respected this holy temple.
Maana kuna wakati unaweza kukuta hata hii meza hii iko hapa.
For there are times you'll see even this temple, this table, because of familiarity.
Juu ya zoezi, mtu anakuja na maji yake anatia huku, anaisukuma position taka, hata tunatia juu ya decoration iko hapa, yeye anaitia position yake iko nataka.
Someone will bring their water here, push it in every position they please. Even though we've put this for decor, they'll change it in every way they please.
Ile yote ni alama ya kuonesha kama hatuheshimu mahali patakatifu pa Mungu wetu.
All that is a sign of disrespecting the temple of God.
Kila kitu kyote consacre kwa Mungu wetu kinapasha kuheshimiwa.
Everything that is consecrated before God must be respected.
Amen, amen, wana wa Mungu.
Amen.
Mungu anatupenda tuheshimu mahali pake anapokaa.
God loves us. Let us respect his temple.
Anapenda tufanye vile.
He wants us to do this.
Mungu akunipatia muda
God didn't give me time to speak about the second temple,
wa kuongea juu ya hekalu ya pili. Mungu atanipatia na wakati tena.
but I believe he will give me more time later.
Lakini kwa hii kidogo ambayo Mungu anasema, yale Mungu ambaye alinipa na mimi ninawapa.
But this little that he's spoken, what God gave me, I give to you.
Acha jina lake libarikiwe.
May his name be praised.
Na Mungu awabariki nyote.
And God bless his word.